Zaidi. Bella Kombo, mimi nikukaribishe sana ndugu yangu.
I say asante sana.
You're warmly welcome.
Thank you.
Mambo ya kwako, uko vizuri?
Safi kabisa. The Lord is good.
Salama kabisa eh?
Salama na nusu.
Hivi ikitokea ukapewa nafasi ya kubadilisha jina, utachagua jina gani? Yeah. Yani ukatokea tukapata chance tukasema sasa Bella tutoe jina la Bella. Jina gani unafikiri utaliprefer?
Honestly, niwe mkweli, siwezi kudecide haraka.
Yeah.
Bella is my name and I love it. Lakini ikitokea nafasi ya kubadilisha kwamba sina option, I will have to sit down and think.
Yeah.
Jina ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha.
Imekaa vizuri sana. Kenya, safari za Kenya zimekuwa nyingi sana. Umewapa nini kule watu wa Kenya?
Namshukuru Mungu kwa kweli, I'm humbled.
Yeah.
It's by grace nimepata kibali Kenya sana.
Yeah.
Namshukuru Mungu, ni neema tu ya Mungu kwa kweli.
Tunarudi tena mwezi wa 3.
Yes. Yeah, wanasema wenzetu wanasema inshallah.
Inshallah.
Yes.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio, tuko tayari na Bella kama vile ambavyo umekwisha kumsikia kwenye masikio ya kwako. I'm sure kabisa tayari umekwisha kuelewa kwamba tayari tuko naye ndani ya studio na tutakuwa na mengi sana kuzungumza pamoja na yeye, maswali ambayo mimi niko nayo, lakini na maswali ambayo na wewe vile vile uko nayo, yote yatakuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kuyajibu. Bella, usipojali unaweza ukatupa background ya kwako. Watu wengi tulikujua kupitia BSS.
Okay, nilianzia kwa kifupi, nimekulia kwenye familia ya watu waliookoka. My mom alikuwa ameokoka.
Okay. Now.
Baba na mama waliachana tukiwa wadogo.
Yeah.
Baba ni Muislamu.
Okay.
So mama alipookoka, mzee kidogo ikaleta shida. Waislamu hawachangamani na Wakristo.
Exact.
Kwa hiyo akajaribu kumwambia badilisha dini na nini, lakini mama aliamua imani yake aliishika haswa.
Okay.
So tukaondoka Tanga mjini kuja Dar es Salaam tukiwa wadogo sana.
Wewe ni mtu wa Tanga.
Yes.
Wow.
Yeah. So tukaja tukakulia katika wokovu. Baadaye nikakua katika kumjulia Kristo.
Yeah.
And then nikaenda shule, nikaanza mambo ya mziki hapo nikiwa shuleni.
Shule hiyo ilikuwa primary school.
Primary school inaitwa Mbagala Kuu.
Umetisha sana. Umesoma
Mbagala Kuu.
Mbagala Kuu. Ah, umetisha.
I'm very proud of my school.
I say, safi sana.
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah.
So
Kibonde maji kule kichemchem kule
kama ulikuwepo huko ndo nimetokea
ndo ilikuwa maeneo yako yale. Kiburugo huko. Yeah, okay.
Haki ya Mungu, wewe umeniweza.
Yeah.
Naam, yeah, so nimetokea huko.
Yeah.
So kutoka huko ndo kipaji changu kilitambulika.
Yeah.
Baadaye nikaingia kanisani kwenye ile, unajua wale watoto wa mbele wanaochezaga kwenye kwaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mama yangu alikuwa anaimba kwaya, kwa hiyo kwaya familia actually ilikuwa.
Choir, okay. Yeah.
So tulikuwa mimi ndo niko pale mbele na dada yangu, ndo tulikuwa watoto wa mbele pale tunacheza.
Yeah. Wewe usiniambie. Kumbe ulikuja ni sisteri kabisa huyu.
Exactly. Huyu ni sister kabisa kutoka yeye mimi.
We.
We're just two, by the way.
Wow.
She's the first born, I'm the last born. Yeah.
Oh, sawa sawa.
She's my sister.
Okay. Yeah.
So from church ndo nikaanza sasa kwenda THT, Tanzania House of Talent.
THT. Kwa before hujaenda amini Bongo Star Search ulianza kwanza na THT.
Actually THT ndo ilinitambulisha kwenye hizo to another platforms za, yeah.
Oh, okay. Okay.
So nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Emmanuel Manongi, if you have heard of him, yeye ni Msabato.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo alikuwa anafundisha pale. Akaniambia, Bella, kwa kipaji chako pale patakufaa.
Yeah.
Twende, mimi nafundisha pale. So nilipofika pale I met different people.
People, okay. Yeah.
So wale ndo wakawa wakani push kubaki kule. Nikaona kumbe huku kuna hela, naona watu wanapiga hela kirahisi rahisi tu.
Okay.
So nikaanza kufanya band ya THT pale.
Kirahisi rahisi, yeah.
Natoroka nyumbani, mama ana mind, wewe uko wapi?
Yeah.
Mama yetu alikuwa
Na kipindi hiko pale ulikuwa ufanyi gospel music. Pale ulikuwa unafanya secular.
sasa si ndo nasema nilivyoingia pale nienda kwa lengo la gospel, lakini nikakutana sasa na watu, hakukuwa na mtu yote ambaye anafanya gospel.
Yeah, okay. Yeah. Yeah, okay.
Nikakutana na marafiki, watu ambao tayari wanafanya huo muziki mwingine, wanafanya, kulikuwa na bendi ya pale, labda mtu fulani ambaye ndo alikuwa anavuma kipindi hicho, sijui nani JD, sijui nani akiwa na show, nahitaji Boss Luge, rest in peace, nahitaji vijana wako wanne.
Yeah. Okay. JD, yeah.
Basi anatuchomoa, tunaenda tunampigia backup, unaondoka na 100,000, unaona maisha si ndo Haya.
Acha. Maisha ndo Haya hapa. Yeah.
Alafu nyumbani kipindi hicho bado mambo yalikuwa sio mazuri sana, kwa hiyo we were still hustling.
Yeah, okay.
Yeah, so hiyo ikanifanya ndo nikaingia huko, nikaingia baadaye JD akaniona, akanipenda.
Okay,
Akasema nataka nikuchukue kwenye band yangu kabisa nikuajiri.
Machozi Band ile.
Machozi Band.
Okay.
So nikafanya naye kazi almost a year, then
Kwa hiyo ulikuwa una backup Lady JD?
Lady JD baadaye akawa ananipa na lead kabisa, anafanya zile lead natunzwa.
Serious? We.
Lady JD alinipenda sana. Hata ilikuwa tukienda safari zozote, wengine wote wanapanda mabasi, mimi na yeye ndo tunapanda ndege.
Panda ndege,
Yani mimi ndo nilikuwa kama assistant wake. Yeah, she's a good woman, she's supportive.
Na mpaka leo bado you keep in touch?
Yes, mpaka leo no, hatujawasiliana kwa muda, lakini kwenye mitandao huko na comment, ana comment, ana like hivyo.
Yeah, na comment,
Yeah, but she's really a good lady, ana moyo mzuri hivyo. So hivyo nikatoka Machozi Band, wakaniambia Bella, wewe unaweza kufanya vizuri. Alikuwa rafiki sana wa Madam Rita.
Okay.
Ingia nenda Bongo Star Search. Nikaingia Bongo Star Search.
Yeah.
Baadaye nikatoka Bongo Star Search nikaitwa tena na band moja inaitwa Skylight Band.
Skylight, yeah, naisikia ile mpaka leo ipo ile.
Yeah. Mpaka leo ipo.
Yeah.
Yeah, nikaenda Jembe ni Jembe kama umeshasikia.
Jembe ni Jembe, yeah.
Wakaniita nao nikafanya nao kazi.
Kazi, yeah.
So kule ndo ilikuwa nikakutana na marafiki na nini, nikaingia kidogo kwenye mambo fulani ambayo sitaki kuzungumza. By the grace of God.
Mambo gani sasa? Unajua yaani leo ndo tunazungumza mambo ambayo yamkini hutaki kuyazungumza.
Sasa wewe Mfinanga, hivi vitu mimi nishaviongelea sana bwana. Sasa hivi naviongelea mpaka yani mpaka nisikie msukumo ndani.
Ushavisema sana. Yeah. Yeah.
Lakini nilipitia kipindi kidogo ambacho sio kizuri, mambo ya drugs na nini.
Kizuri.
By the grace of God, mimi nilikuwa ni kama Mtume Paulo vile alivyokutana na Yesu aka
Kabla hatujaingia kwenye mistari ya Biblia huko. Kabla tujaingia, hapana, hapana, kabla tujaingia katika uwepo wa Bwana.
Mbona nitoa rohoni msomache? Nimeshazama.
Hako walokole hamsemagi Bwana, mnasema Bwana.
Naam.
Baada ya kusema jioni ya leo mnasema jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Okay.
Wow.
Mi nataka tuzungumzie kidogo. Of course you have been talking somewhere else na a lot of stuff is kipi hasa ambacho kilileta ile vagabond's life, hasa pale ambapo uliingia kwenye drug?
Okay. Naam.
Niliona somewhere ulitumia bangi na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Well, that was just naweza kusema tu ilikuwa ni kampani ambayo ni kampani kwa Kiswahili
Yeah. Ambayo ni Kampani, kampani, yeah.
ni company. Ni kampani. Sio kampuni, kampani.
Kampani.
Au kwa Kiingereza nasema company.
Kampani, yeah. Company, yeah.
Yeah, ilikuwa na bad company by that time.
Okay.
Alafu unaona wenzio wakipanda kwenye stage wanawaka, yani unakuta mtu ana vibe, unamuuliza wewe, how do you do this?
Yeah. Oh, ile vibe inatokea wapi? Yeah.
Huku kwa Mungu tumezoea ukiona futa wese unatirika, mtu amejitenga, amekaa kwenye maombi, ameomba.
Ana maombi, yeah, exact, ni kweli, kweli.
Sasa huku inakuwaje? Ndo akaniambia wewe tulia, chukua hiyo, piga tatu, nenda kapande.
Yeah.
Chukua hiyo. Kwa hiyo akawa na mix bangi kule, na mix na unga kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naimba mpaka napanda juu ya meza, napiga show ile ya.
Yenyewe.
So naweza kusema tu ni kampani mbaya.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yeah, na of course kazi yoyote kuna kuaga na kitu nyuma yake. Yani especially hizi nyimbo zetu hizi sisi wasanii huaga lazima kuwe na spirit behind.
That's true. That's true.
So you cannot just be normal. There is a spirit that carries you to present kile ambacho unakipresent.
Yeah, I love that. Nimependa hiyo.
Kwa hiyo nilibidi na mimi niingie kwenye hizo spirit.
Uingie huko, yeah.
Yeah, that's how it operates.
I love that. Okay, for the grace of Lord, sasa pale tuingie rohoni.
For the grace of God, namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye sikuwa na maono ya kuwa mfanya huduma. Yaani nilikuwa najiona Beyonce wa bongo fulani hivi.
Kabisa? Yeah.
Yaani nilikuwa na picha zangu kichwani.
Na picha zako ulikuwa nazo.
Nilivyoingia kwenye ule ulimwengu tayari nilijitoa kabisa. But my mom was a prayer warrior, yani ni mtu wa maombi sana. Kwa hiyo alikuwa akituombea sana na dada yangu alikuwa akituombea mno.
Yeah.
Yaani ilifika mahali aliweka agano na Mungu. Kwa hiyo baadaye ilitokea tu Mungu mwenyewe aliingilia kati.
Mungu. Yeah.
Nikaumwa for almost 3 months, nashindwa kula, nashindwa kumeza, niliisha. Yaani ungeniona ungesema kama vile kamgonjwa ka ukimwi au kamgonjwa fulani hivi ka wale wa sickle cell.
Sha. Kamgonjwa ka ukimwi, yeah. Okay.
Yaani nilikuwa natisha, niliumwa sana sana sana.
Yeah, ndio.
Nakumbuka kuna siku ni ndo nimesarenda sasa, nilipiga magoti barabarani.
Yeah.
Nikaambia Jesus, nimekubali, kwa sababu wachungaji wengi walikuwa wanakuja wananiambia wewe huumwi kitu.
Yeah. Nimekubali.
Na nikipima hospitali, yani I can't breathe, Siwezi kupumua, siwezi kumeza, lakini kipimo anasema sina shida yoyote.
Nothing. Yeah. Una shida yoyote.
You are very okay. Yeah, so ilifika mahali nikasurrender ndo, yeah, nikasurrender ndo from there taratibu.
Yeah. To Jesus.
I can't say kwamba I changed it at the same time, lakini as days goes mpaka saa hizi namshukuru Mungu.
Yeah, ndo nilikuwa nataka tuzungumzie kwa kipengele hapo, yani kwamba you are addicted na zile habari, unaona eh? Na walokole wengi tunavyoamini, hata mimi mara kwanza nilikuwa naamini hivyo kwamba huyu mtu alikuwa labda addicted na tabia fulani na mambo fulani, alafu soon after kaokoka.
Yes.
Waga tunawishi mtu abadilike papo papo. Yani jana amesema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, akimaliza kesho tunatamani huyu mtu ana suruali tu ndani.
Yes.
Ya, sisemi kwamba kuvaa suruali ni dhambi, lakini huyu mtu ana suruali tu ndani. Walokole tunataka kesho tumuone ana dela anakuja nalo kanisani. Umeona eh? Yeah. Hebu tueleze mchakato wa kubadilisha mfumo wa maisha.
Naam.
Yeah, ulikuwaje?
Okay. Okay, kubadilika sio kitendo cha hapo hapo. There is no way, sio tu kubadilika kwenye maisha, kitu chochote ukibadilisha mfumo wa maisha au mfumo wa spiritual issues takes time.
Yeah.
Yani sio kwamba utabadilika hapo. There is no such a thing in this world.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu, as time goes, nilikuwa tayari moyoni nilikuwa nishabadilishwa. Yani unajua Mungu anachokifanya, anakubadilisha kwanza ndani.
Okay. Yeah.
Sasa matokeo ni taratibu. Kwa mfano ukiangalia nyimbo yangu ya kwanza ya Alpha na Omega, you will tell kile kiduku changu pale nilivyokuwa nimekiweka. Yani nilikuwa na mtazamo fulani hivi.
Fulani, yeah.
Sasa as I'm growing every day, Roho Mtakatifu akinifundisha, watu wakinifundisha, wachungaji, najikuta nakuwa kiimani, nabadilisha every day baadhi ya vitu.
Sure.
Hata bangi sio kwamba niliacha tu hapo hapo.
Yeah, pap.
Kipindi kile nimeonywa niliacha.
Uliachwa.
Nikatulia kwanza, si umeonywa?
Yeah. Yeah.
Baadaye tena umesahau, maonyo yametulia, unapiga kidogo.
Umesahau kidogo, yeah, unapiga kidogo, yeah.
Yeah, lakini after a while as I was going bigger spiritually, Mungu akaanza kusema na mimi, akaanza kusema na kusudi la maisha yangu.
Okay. Yeah.
Nikajikuta tu yani simple tena, kwangu ilikuwa addiction vile vitu.
Yeah, okay.
Like, nikajikuta nimeacha mpaka nachukia, yani nikisikia mtu kiharufu sehemu mpaka nasikia moyo unaenda, yani I don't like it.
Yeah. Kirahisi. Sikia moyo unaenda.
So hivyo it takes time. Time always tells.
Ah, okay. Jamani, tuko na Bella Kombo bado anaendelea kutupa vitu vizuri zaidi. Mimi I'm so excited kwa sababu ninaamini leo watu wengi wanaponya. Unajua kwa ajili gani nataka tuzungumzie hapo kwenye addiction kwamba watu wanakuwa
Amen. Yani mfinyanzi. Umeniganda.
unajua kwa nini? Tuko makanisani.
Naam.
Tupo na niseme tu very very sorry kwa maneno haya. Tupo makanisani.
Yes.
Kuna watu ni magei makanisani na wengine wanafahamika.
Hey, my brother, my brother. A lot of them.
Wapo. Kuna watu ni ma homosexual kanisani wapo.
Yeah, tunawaona.
Umeona? Wapo. Na wengine ni watu wenye title zao kubwa. Umeona? Tunao watu wako, kuna tabia fulani ambazo wako addicted nazo, na kuna wengine ambao wamepata nafasi ya kwenda baadhi ya watu na kueleza shida zao.
Yes.
Most of them hawapendi kuwa vile walivyo.
Naam.
Umeona? Ndio maana nasema mimi nimependa maelezo uliyoyatoa kwamba you were addicted, baadaye Mungu akaja akakubadilisha, lakini kulikuwa kuna mchakato kidogo kuziacha kabisa, ni completely kabisa kuacha ule utu wa kale.
Kabisa. Mchakato mkubwa tu, mkubwa mno.
It wasn't simple.
Haikuwa kitu cha siku moja, yes.
Yeah, kabisa kabisa. Basi mimi nikushukuru sana Bella, bado mimi niko na wewe na bado niko na maswali mengi sana kwa ajili ya kwako. Yeah, wewe ambaye unatamani kumuuliza swali Bella popote pale ulipo, make sure unanitumia swali la kwako kupitia simu namba 0717 25 82 87, alafu mimi nitalipozi hapo kwa Bella.
Amina.
Bella amekuja leo amejipanga vizuri kabisa, ana mpango wa kujibu maswali yetu ya kwetu yote kabisa ambayo tutakuwa tunamuulizia hapa. Okay, tunakwenda break fupi, tunasikiliza.
Amen.
Hii ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza, Alpha Omega was the first.
Ipi hiyo? Yes. As a solo artist, yes.
Okay, ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza.
Exactly.
Tutakuja tutazungumzia ulienda kwenye kile kikundi kile
Yeah, the GWT, right?
GWT. Hivi ulikuja kipindi ni GWT, sio ile Glorious Worship Team.
Yes.
Ni Glory kuna
Mimi nilikuja GWT after a few months, like 6 months ndo tukatokea na ile kwa hata kipindi kile cha kushikana nilikuwepo.
okay. Ulikuwepo.
Yeah.
Utakuja kutueleza kwa nini mlishikana shikana.
Hivyo vitu ataongelea.
Nani Mabisa?
Yeah. Kusifiwa katika mlima wake mtakatifu.
Bella, unajua kwamba wewe ni inspiration kwa vijana wengi sana, hasa wadada.
Na, najua.
Yani they are really appreciating you.
I see that.
Yeah, kiukweli nilipokuwa na post anywhere, yani kwamba na of course nilikuwa nakuforwardia message nyingine inspired to her.
I see that.
Yani kuna namna una attract watu.
Amen.
Yani kuna namna watu wakikuangalia wewe they go on, wanaenda mbele.
Glory to God. Glory to God.
Okay, tuzungumzie sasa ukatoka kule ulipotoka. Nataka nizungumze eneo la kwanza. Tulikupokeaje walokole?
Yani
Wapendwa, tulikupokeaje?
nadhani you can go through the comments.
Yeah.
Majibu utakuwa umeyapata. Ukienda through the comments ya nyimbo ya Alpha na Omega, you could tell, yeah, nilipigwa mawe hayo.
Yeah. Yeah.
Yani nilipigwa mawe. Una lolote we muongo, umeokoka nini?
Mwongo.
Yeah, lakini haikunisumbua. Bahati nzuri Mungu amenipitisha vitu tangu niko mdogo.
Yeah.
Shetani ameshanitafuta mimi tangu utotoni. Kwa hiyo vitu kama maneno kwangu havinisumbui.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilichukulia kawaida, nilijifunza, nilikuwa na desire kutaka kumjua Mungu.
Yeah.
The Bible says mjue Mungu ili uwe na amani. Ukishamjua Mungu tayari utajua namna ya cooperate na kila mtu.
Yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo katika kukulia wokovu na kumjua Kristo na kujua kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, nilijikuta tu ninaanza kuelewa vitu taratibu.
Yeah. Okay, na hiyo ikakusaidia kumove forward, lakini people walizungumza sana.
Yes. Exactly. Hey, balaa.
Na kule ulipotokea, hayo ni maneno sisi tuliokupokea. Kule ulipotokea, manake kuna band ulikuwa unafanya nao kazi, kuna watu ulikuwa unafanya nao kazi.
Yes. Yani kule actually walikuwa, kwa mfano brother yangu Duli waga akipiga simu mtacheka, yani anaanza na matusi.
Dully Sykes huyo.
Matusi, matusi, wewe, yani umeisha, yani ukisikia hapo unaweza ukaziba masikio kwanza, matusi yanayokushushia kwamba what are you doing?
Kabisa. Unafanya nini?
Kwa nini unaacha? Njoo mimi nitakusimamia na nini.
Yeah.
A lot of people waliniambia you have a talent.
Yeah.
A lot of friends wananiambia kwa nini usifanye this side. Bahati nzuri Mungu alinishika that side, sikuwa nimewahi kutamani kufanya au okay, sio sikuwahi kutamani, nilikuwa nimetamani, lakini nadhani haikuwa tu wakati wa Mungu.
Yeah.
Nilikuwa nimebase sana kwenye band kuliko kutoa zile solo artist.
Okay. Solo artist. Okay.
Yawezekana ningetoa ningekuwa kitu kingine saizi. Kwa hiyo wakawa wananipush kwa nini umefanya hivyo, lakini namshukuru Mungu saizi wao ndo wanapost nyimbo zangu, hata nikitoa wananisupport, wananipa hongera kwamba umeokoka mama mchungaji.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli. Kusupport. Okay. Kitu kizuri.
Actually Duli sasa hivi ananiita mama mtumishi, mama mchungaji. Yeah.
So, na unamwelezaje wale watu? Unajua kuna mtu akimuona Bella sasa hivi milele sijui na nini na kile na kile na kile. Kuna namna mtu anakupicture sasa hivi na anaona mambo is very easy, yani kwamba anaweza akaposti tu na yeye na mambo mengine akaendelea.
Yeah, yani kabisa, yani
Mtu eleze.
imebidi nicheke maana kuna marafiki zangu, my dear sisters, my dear friends, my dear fans wananitext tu Instagram.
Yeah.
And sister, unaonaje tukafanya collab ili nitoke?
Collabo. Yeah.
Ninawashauri tu kwamba unajua iko hivi, ili ufike sehemu ambayo unatakiwa kufika, kwanza unatakiwa ujue umeitiwa nini. Hicho ambacho unakifanya ni wito wako.
Wito wako, yeah.
Na ukisha ujua wito wako, inabidi sasa ukae chini umuulize Mungu, which way, naanzia wapi, naishia wapi? Usitegemee kwamba lani leo mimi naweza nikatoka hapa nikaenda nikafanya kazi na Tokozo au nikafanya kazi na Tasha Cobbs.
Yeah. Tasha Cobbs.
Kama sio wakati wa Mungu, my dear, hautaonekana wala hautasikika. Kwa hiyo tusitafute shortcut.
Shortcut, okay.
Tumtafute Mungu, tumuulize Mungu, yeye ndio atatupa maelekezo zaidi.
Okay, hiyo imekuwa imekaa vizuri zaidi.
Exactly.
Jamani, tuko bado na Bella Kombo, na Bella Kombo leo ana mengi sana kutueleza ya hasa kuhusiana na vile ambavyo watu wanazichukuliaje tattoo zako? Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza akikuona na tattoo.
Kwa kweli sio tu mara ya kwanza, hata ambao wameniona mara nyingi. Yaani ukifuatilia my social media utagundua na jamani, watumishi wa Mungu ni wananisema.
Yeah. Yeah.
Ingekuwa maneno ni hela, ningekuwa Trump sasa hivi.
Yeah.
Anyway, lakini ni kawaida kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana
Yeah. Yeah. Perspective kwake.
perspective yake kwake, namna ambavyo amelelewa, so iko hivyo.
Yeah.
Lakini mimi naheshimu pia kile mtu ambacho anakitazama anakiamini, kwa sababu Biblia inasema ukienda kwa Yunani nenda Kiyunani.
Yeah. Yeah. Unakuwa kama Yunani zaidi.
Exactly. Sasa hizi ni past, hii ilitokea zamani kabla kipindi hicho.
Yeah.
Na hii unajua tattoo kuchora umechora haiwezi kufutika.
Cho, yeah. Seriously.
Lakini nimesikia siku hizi kwamba kuna namna ambavyo unaweza kufuta, though it's sensitive.
Yeah.
Inabidi actually sio Tanzania, labda Utoke nje ya Tanzania, kwa wale ma specialist kabisa ndo wanaweza akafanya hivyo.
Nje ya Tanzania. Okay. Yeah.
Kwa hiyo I'm thinking Mungu akinibariki nikipata, ili nisiwakwaze wengine, lakini watumishi wa Mungu, hii ni zamani.
Ikibariki ya wengine ya
Yeyote ambaye ananiona hii ni zamani.
zamani, okay.
Sasa hivi nimekuwa kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Ukiwa kiumbe kipya sio kwamba ndo unavuliwa cover, unachunwa ngozi, unabaki ngozi, ni ngozi ile ile, lakini tu angalia mwenendo wangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Unajua Kristo anajitangaza, eh? Hata kazi za Kristo zinajitangaza.
Yeah, ni kweli. Unajitangaza.
Usitazame tattoo. Mara nyingi nikienda mahali nikiingia hata kwenye huduma, wakinitazama wanaangalia huyu.
Yeah.
Nikishuka unakuta mpaka mama mchungaji yuko ananena kwa lugha yuko flat sana. I'm like binti ni wewe. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Yeah, okay. Inakuwa iko hivyo. Na tuzungumzie maisha ya GWT pale alikuwaje?
Yes. Well, okay, nimetoka sasa kule, nimeamua sasa kurudi, nikasema at least wapi nianzie.
Glorious Worship Team. Yeah. Yeah.
Nikaona vijana hao wa GWT, ikanivutia kwa sababu ni vijana wenzangu na nini.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikaenda. Nakumbuka siku ya kwanza nimeenda ilikuwa ni pale kwa Shigongo.
Yeah.
Alikuwepo Mabisa, Mabisa akanikutanisha kwa Angel Bernard.
Angel Bernard. Yeah.
Sasa mimi sijui namna ambavyo alikuwa ana operate, kwa hiyo nikakaa, Angel ndo alikuwa kiongozi na Mabisa, nikauliza, kwa sasa hapa tunafanya kazi vipi, mnanilipaje yani?
Okay. Ah. Ah.
Nitakuwa napokea kiasi gani? Mnalipa kila mwezi au kila show?
Ah, sasa.
Angel akamwangalia Mabisa. Hapo akaniambia Bella nakuja, akaondoka, akamwambia Mabisa endelea na mtu wako.
Endelea na mtu wako.
Kwa hiyo baadaye taratibu Mabisa akanielewesha namna ambavyo wanafanya kazi na nini.
Wanafanya.
Kwa hiyo nilikulia pale, nilijifunza vitu vingi hata ambavyo vimenifanya nimetambua vitu vingi leo ni kupitia GWT, kupitia kuwaona wengine kina Angel ambao walikuwa wametangulia na nini.
Yeah. GWT. Ah, tangulia.
So I learned a lot mpaka nikaanza sasa kutoa nyimbo zangu binafsi, mpaka nikatoa nyimbo yangu pia nikiwa GWT.
Yeah. GWT.
Ile that was my song, that was actually my mom's song, ile nyimbo ya mama.
Okay.
Nikaifundisha team, wakanipa nafasi nikaiintroduce, nikailead.
Okay, lead. Okay.
Kwa from there actually ile nyimbo no inaitwa Bwana wa Majeshi.
Ndio ile nyimbo Unatawala Bwana wa Majeshi. Ya.
Ya ile nyimbo actually ndio imeniintroduce Nairobi.
Alifanya vizuri. Okay.
Ile nyimbo ukifika Nairobi, yani inaimbwa makanisa yote.
Inaimbwa yote. Okay.
Yeah, the first time nimeitwa Nairobi, that was because of that song.
Okay.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Kwa GWT kwa kweli siwezi kusema uongo, imenisaidia vitu vingi.
Mabisa, Papa, tumzungumzie Papa mutu ya Mungu, eh?
Mabisa, Papa Mukulu.
Mabisa contribution kwenye I mean kwenye safari yako ya mziki. Unamzungumziaje Mabisa?
Mabisa amekuwa kwa kweli kiongozi, mwalimu, ametuinspire wengi.
Yeah. Yeah.
Unajua wengi hatusemi tu na siwezi kumuongelea mtu yoyote, lakini a lot of people tumetokea kwenye kundi la GWT ambalo lilikuwa linaongozwa na Mabisa.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli. GWT. Mabisa.
Ya kupitia yeye nimepata platform, nimefahamika.
Yeah. Yeah.
Alinisaidia kupata experience ile anakupa Bella lead, Bella fanya hiki, Bella fanya kile. Kwa hiyo no Bella, hivi hatuvai hivi tukiwa huku, tunavaa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo he's a brother to me.
Yeah, okay.
Apart from huduma, yeye ni kaka yangu. Hata mama yangu alikuwa akimwamini sana.
Okay. Wow.
Yaani mimi naweza nikachomoka nikaenda kwenye mishe zangu afu nikamsingizia yeye.
Yeah.
Kwa hiyo he's my good brother.
Yeah, okay.
Yeah, amenisaidia sana.
Yeah. Imekaa vizuri zaidi. I say Mabisa, popote ulipo bwana, shukrani zako za pekee hizo nyingi sana zimetoka kwa dada Bella hapa. Anasema bwana umemsaidia sana, umempushi sana kwenda mbele.
Amen.
Na kwa nini magrupu yetu mengi waga yakaagi sana, mengi waga na vunjika vunjika?
Okay, let me okay, honest speaking.
From your experience. Yeah.
Watu wengi huwa tunafanya huduma kwa kutazama watu wengine.
Yeah.
Yaani mi leo nitaibuka asubuhi nataka kuimba kwa sababu nimemwona Bella au nimemwona fulani Angel Bernard, yuko Marekani sasa hivi jamani, ngoja mimi nitoe single nitae.
Anaimba. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini watu hawapatagi maono kutoka kwa Mungu. Vision, yani umeitiwa kufanya hicho kitu. Sasa vikundi waga vinajikusanya tu kwa sababu huyu ana kipaji, huyu ana kipaji, wakiangalia vile vikundi vya South Africa na ndo vimetu inspire kina Joyous na sisi tunaweza kufanya.
Yeah. Yeah, kipaji, yeah. Yeah, kina Joyous Celebration, Spirit of Praise, yeah.
Lakini inakuwa sio kitu kwamba kweli Mungu amekuita kufanya hicho kitu na amewakutanisha.
Isha hapo.
Ndio unakuta baadaye vitu vinakuwa apart, mambo yanakuwa hayaendi sawa. Lakini pia kuna ule umimi sana, especially kwetu sisi wa Tanzania. Nimegundua hicho kitu, kuna umimi, hatuna umoja.
Yeah, okay.
Yani samahani kwa kusema hivyo, lakini kwa experience yangu ambayo nimeiona, hata ukienda hapo Nairobi ni tofauti sana na hapa Mfinanga.
Yeah. Tanzania.
Yani pale ukifika kule, mimi the way I'm treated, yani utasema sinachi, yani napokelewa Yani nabii hana heshima kwao.
Excited. Yeah, kabisa kabisa.
Jamani, jamani.
Yeah.
But here unakuta hata sisi wadada sijawahi kuona ile support kwamba nimetoa nyimbo fulani ana support fulani. Yani hatuna umoja.
Support, yeah.
Kwa unakuta hata vikundi ni ngumu sana kukaa kwa muda mrefu au kufika mbali ni ngumu.
Moja. Kuchomoka.
Mnaweza mkaanza kutokeza, ikianza tu kutokea basi kila mtu atasema, "Ah, mimi ndo nimeimba hii nyimbo, kwa hiyo mimi naanza," ule umimi.
Umeme, yeah.
Mungu atusaidie.
Wanafanya watu tunashindwa kumove forward.
Mungu atusaidie.
Yeah. Na flow ya nyimbo yako, ulianza na nyimbo ya kwanza Alpha Omega, then ukaenda na nyimbo inayofuata ilikuwa inaitwa Umenibadilisha, na nafikiri ulikuwa una prove to people kwamba God has been changing me.
Yes. Umenibadilisha. Exactly. Jamani, Mungu amenibadilisha mwenzenu.
Yeah. Na ya tatu ikaitwa
Ya tatu sasa ndo nikaja na Mshindi.
Mshindi.
Yeah. For a long time baada ya Umenibadilisha nilikaa kama 2 years.
Okay. 2 years.
Nilikata tamaa kidogo.
Yeah. Kwa nini ulikata tamaa?
Kama unavyosema kwamba huduma sio kitu rahisi kama watu ambavyo wanafikiria.
Kweli, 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 kweli.
Ya nilihustle, nilipata shida, niliona mbona kazi yenyewe natoa, badala hata ya kuwa encouraged nasemwa.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu niliomba, naomba unipostie, ni msanii mkubwa siwezi kumtaja.
Yeah.
Akasema, yani nikikupostia wewe nitajaribia reputation yangu.
Seriously.
Kwamba wewe ni mtu fulani hivi.
Fulani hivi, yeah.
So vitu vingi vilinikatisha tamaa, nikachoka, nikaacha.
Yeah. Baada ya Mshindi ndo ukapiga na hiyo ulirudi kimshindi mshindi zaidi.
Sasa baada ya kukaa muda mrefu natoa Mshindi.
Ya
Hii nyimbo ukisikiliza inazungumzia na ujua wito.
Okay.
That is when God spoke to me directly, sio kwa kusikia kile kitu ambacho Mungu ameniitia, kwamba Mungu, kwa nini umekuwa ukinivuta sana huko?
Okay.
Unataka nini? Mbona nimekufuata alafu naona hamna jambo? What do you really want? Yani ile kipindi ambacho nilikuwa mimi na Mungu tunazungumza, and then he spoke to me kwa habari ya wito ambao ameniitia.
Okay. Uko nao.
Yes, na wito sio uimbaji. Uimbaji ni kipaji, ni zawadi tu ambayo kila mtu ana.
Zawadi, okay.
Lakini kuna zile talanta zinaitwa nini? Ni karama ambazo Mungu amewapa watu tofauti tofauti.
Karama. Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu akanijulisha kwa habari ya karama yangu, akanifunua maono yangu. So that song ukiisikiliza ina ushuhuda na ilikuja kwa namna ya tofauti kuliko nyimbo zingine zote.
Okay. Nyingine zote. Yeah.
Exactly.
Na baada ya Mshindi ndo ikaja nyimbo hiyo Milele.
Milele.
Milele ndo nyimbo yetu ya mwisho.
Milele, and then nikafanya Morning na Ima, nikafanya Baba.
Morning, okay, yeah. Baba, okay.
Yes.
Nyimbo ya mwisho kabisa ni nyimbo gani? Latest song.
Ndio hiyo Morning, Morning.
Morning.
Yes.
Morning ndo latest song. Na kwa nini kumekuwa na variation? Kunakuwa kuna vipindi vikubwa sana. Yani tumezoea wengine anatoa mwezi huu wa tatu, anatulia wa nne, wa tano anatoa, lakini kwa wewe imekuwa different. Kunakuwa kuna variation kubwa kutoka nyimbo moja kwenda nyimbo nyingine.
No, not really. Actually, kutoka Mshindi kuja Milele, I think it was just 2 months.
Yeah.
And then from Milele to Baba, 3 months hapo.
Okay.
And then from Baba to Morning, maybe 2 months.
2 months, okay.
Yeah, lakini sasa hivi nimetamani sana kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza na mimi kwa habari ya kutoa kazi. Sitaki kufanya kazi kwa kifomo.
Okay.
Unajua watu wengi tunafanya formality sana kwenye mambo ya huduma.
Okay.
Ni nzuri to be formal, lakini pia ni nzuri kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Yeah. Yeah. That's nice. Imekaa vizuri zaidi.
Thank you.
Kuna wimbo unaitwa Shukrani, ni wa kwako?
Yes.
Uliuimba lini mtumishi wa Mungu?
Huo Shukrani huo ndo actually hiyo nyimbo ina kwa nini kidogo ina kwa ndio hiyo Umenibadilisha.
Okay.
Lakini aliyeitoa video mwanzoni tulikubaliana iitwe Shukurani. Kwa video akawa ameitoa imeandikwa kwengine Shukurani, kwengine Umenibadilisha.
Wengine umenibadilisha.
Yeah, but it's the same song.
Okay.
It's the same song.
Okay. Na, tusikilize My Morning. My Morning is one of the best song. Bado haijafanyiwa video, eh?
Yeah, okay, we're planning to do that.
Okay. Okay, sawa sawa. Tuisikilize My Morning, then tunarudi hapa, tunatoka nje ya chaki, tunazungumza maisha mengine out of ministry. Nafikiri tutakuwa tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na Bella. Tumeona consistency ya kwake. Bella, una moyo mkubwa sana kwa kweli, na mimi I wish to have such kind of heart kiukweli kabisa.
Thank you. Glory to God. I'm humbled.
Ya kabisa kabisa, kupambana na hali zote na kuona kwamba you can move it.
I'm humbled.
That's so nice.
Thank you.
Tusikilize huu wimbo wa Morning, then we shall back here. Sasa tunatoka nje chaki kuzungumza maisha mengine tu ya kawaida ambao naona ndo kuna maswali mengi sana hapa, and I'm sure kabisa Bella she's here ready kabisa.
Niko hapa.
Okay, kipindi hewani ni The Sound of Gospel. Nikukaribishe sana. We are still together here with Bella Kombo. Ya, kuna namna ambavyo huja kukutana kashikashi, how you look like, how you dress, Na maswali yakawa mengi kwamba Bella, namna una nywele zako, how you look like, unavyo dress, watu hawajawahi kuuliza kuhusiana na hizo habari. Kweli umeokoka wewe?
Well, kuna watu wanakuwa inspired by my looks, especially wadada vijana kwamba kumbe sisi tuliokoka we can look beautiful, we can look stylish.
Yeah.
Lakini pia kuna wengine wamekuwa wakiongea sana.
Yeah.
Yeah, kwa saa zingine unakuwa kwa nini umeweka kucha au kwa nini una kope au kwa nini umevaa nguo imekubana sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, I respect that na najaribu my best kuwafurahisha, lakini hauwezi kumfurahisha kila mtu.
Yeah. Kuwafurahisha kila mtu. Yeah.
Kile ambacho Roho Mtakatifu anakufanya una amani nacho unakifanya as long as kinamrudishia utukufu.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini mi napenda kupendeza, napenda kuwa tofauti.
Napenda kupendeza. Yeah.
Yeah.
Kuna msemo unasema wanaume waga wanakula kwa macho. Yani sometimes do you think the way you dress, mimi mwanaume nikikutazama, can I worship a God, au unaweza ukanichanganya ukanihamisha kabisa?
Yaani kwamba utaabudu Mungu tena utanena kwa lugha, utaingia rohoni kabisa.
Una uhakika kabisa katika hilo?
Kabisa, yani 150% na utasema kumbe tuna watu ambao wanaweza wakapendeza na wakamwabudu Mungu.
Percent. Na haitakuwa na shida yoyote ya wakamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yeah. That's
Yeah. Tuzungumzie kuna inspired, mimi kuna watu ambao wananiinspire wakiwa wako ndani ya ndoa. Yani kuna inspired couple ambazo zipo. Inspiration couple ambayo unaikubali whether ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania ni ipi? Yeah. Na naamini kuna inspiration couple ambayo unaipenda. Okay, ngoja nianze hivi. Nani anakuinspire kuimba? Mwimbaji gani whether Tanzania au nje ya Tanzania?
Okay. Mi ni mtu wa ajabu kidogo kwa kusema za ukweli, napenda kazi za watu wengi.
Yeah. Yeah, nafikiri kuna yule role model. Yani tu hapo nafikiri kuna yule role model ambaye anakuaga yupo, yani watu wanakuja hapa mimi nampenda Travis Greene, mimi nampenda fulani, nampenda fulani.
Mi nawapenda wengi, nampenda Miranda Cowles.
Nitajie mmoja. Miranda Clouds.
I love that woman when she worships.
Yeah.
Nampenda Tasha Cobbs.
Tasha Cobbs. Yeah.
Yes, napenda watu wengi nikiwa sina kwa kweli kusema ukweli mtu mmoja ambaye kwamba huyu ninamwangalia, lakini napenda mtu yeyote ambaye anaabudu, unaona in spirit.
Yeah. Mmoja. Yeah. Inspiration. Sasa in talk of that ndo tunazungumzia what is your inspiration cup ambao ukiangalia whether ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, lakini ukiangalia unasema wow, that's is real cup.
I'm sorry.
Yeah.
Okay, sina, lakini napenda kuwaona watu baadhi ya, kwa mfano Mauki na mume wake Miriam.
Huna kabisa. Yeah. Nilitaka kutaja hapo.
Yeah, I love her couple. Na, I'm not inspired by any couple, but I love their style.
Unapenda vile ambavyo
Kwa sababu unajua kuwa inspired you have to know hao watu kwa undani. My dear, unaweza ukaona watu nje lakini hujui ndani kuna nini.
wanaishi ndani, so
Sasa hiyo kitu mimi sitaki kuizungumzia sana kwa sababu it's personal. Unajua ukishazungumzia maisha ya couple au ndoa ni kitu personal.
Kwa maana yake unawapenda vile walivyo.
Nawapenda ambavyo wako pamoja, they look good together na nini na nini na nini.
Lakini unajua hata ile ya kwenu na yenyewe that was nice.
Ipi hiyo? Ipi? That was nice.
Ile ilikuwa nzuri sana.
What was nice?
Ilikuwa nzuri sana ile ya kwako wewe.
Ipi?
Na ile ya kwako wewe na yule kaka mkubwa ilikuwa nzuri sana.
Ah.
Mimi niongee from my experience. Niliwahi kuwa MC kwenye event moja iliandaliwa Beroya Fellowship Church. I don't know if you remember.
Beroya, Beroya, Beroya.
Iko hapa Puma, sheria Puma, nyuma ya Puma, yes.
Yes.
Ulikuja bwana na yule big brother bwana. He was dressing full black, nakumbuka.
Ehe.
Wewe ulikuwa umevaa gauni fulani hivi la kitenge ulikuwa umevaa.
Ah, kweli nakumbuka.
Na ulishusha uwepo na yule jamaa alikuwa na chandelize kabisa mle ndani. Kabisa, I'm telling you. Na from there mimi nikasema haki ya Mungu, mwaka huu upite sijaoa. Mwaka huu upite mimi sijaoa mimi.
So ulikuwa inspired, eh?
Sijui. Yaani nilikuwa inspired. Lakini sasa ziko story mtaani ambazo zipo.
Okay, that's great.
Na mimi ndo kitu kikubwa ambacho natamani wewe ukizungumze.
Na
One day uliwahi kuposti kwenye Instagram. Mimi ni followers wako, mimi nakufuatilia sana.
thank you.
Yeah. Na ukasema naomba mniulize jambo lolote. Watu wengi sana wakawa wanauliza kwenye habari ya ndoa.
Lolote.
Inaonyesha ulikuwa tu kuna majibu fulani ulikuwa unatoa lakini yalikuwa unsatisfactory, yani yalikuwa hayatoshi. Nimechapia.
Hallelujah.
Yalikuwa hayatoshi. Na mimi I wish iwe time ya kuweza kutoa certification answers.
Na
Na nafikiri hapa ndo watu wamejaa huko wanasubiria hiki.
wanasubiria hilo.
Yeah.
I say that's nice. Okay, so swali gani?
Yeah. Swali, why Are you still in marriage au anything happened na imekuwaje katika haya?
Okay. Kwenye maisha kuna ups and downs zinatokea. Hata kwenye ndoa kuna kuoga vikombe vikishakaa pamoja bado utakuta vimegongana.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuna misunderstandings zipo kwenye mahusiano yetu, lakini mimi I'm married as all people knows kwamba niliolewa.
Very true. Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
I'm a married woman.
Na unajua mpaka ukienda kwenye YouTube bado zile kumbukumbu zipo.
Yes. Okay, what I can say now, Mfinanga, I'm not too comfortable kutoa details.
Yes.
Watu wajue tu kwamba kuna misunderstanding zipo.
Misunderstanding zimetokea.
Yes, lakini kutoa full details kwamba are you still in marriage, are you divorced, are you together, are you living in the same room? Or, naona it's too personal for that to be said now.
Na okay. Yeah.
Ni vitu vyangu personal.
Ni kweli.
Vikishakaa sawa nitasema.
Yeah.
Kama kuna namna ambavyo natakiwa nitoe taarifa zitawafikia, kwa sababu mi tayari ni mtu wa watu na watu wananitazama na ni haki yao wao kujua.
Yeah. Utawafikia. Yeah. Ni kweli ndo kabisa.
Lakini kama bado kwangu mi pia kitu hakijakamilika, bado mi mwenyewe sijajua ninatakiwa kusema nini, bado tupo kwenye mchakato wa kujijenga.
Haijakaa vizuri zaidi. Yeah. Yeah, okay.
Kwa I think waendelee tu kuniombea.
Waendelee. Kiukweli mimi naelewa changamoto zipo, na umezungumza pointi nzuri sana, yani kwamba wewe ni mtu ambaye unatazamwa na watu wengi.
Changamoto zipo. Exactly.
Na nikwambie hata tu wadada wengi nimetumia hizo message, sio wakaka walionitumia message hizo, asilimia 99 ni wadada, kwamba muulize dada Kombo, si nini kimeendelea, tulikuwa inspired, tulikuwa tunapenda, mbona ulikuwa unapendeza, they were looking beautiful, kwa nini hii ngoma imetokea na imekuwa hivi?
Wengi. Hata mi naona direct message.
Lakini mimi niseme tunawaombea na itakuwa vizuri zaidi tukiona mnarudi tena kwa pamoja.
Amen. Thank you. Amen.
In talk of that, kuna mambo ambayo yako mtaani, na mimi kazi yangu kubwa sana ni kupresent kile kitu ambacho watu wanakizungumza na wakati mwingine hawana uhakika, na kwa sababu Bella upo utatupa uhakika mzuri zaidi. Kuna mtu anaitwa Zoravo.
Naam.
Zoravo jina lake kamili linaitwaje vile?
Haruna.
Haruni nani?
Laston Kilembe.
Laston.
Harun.
It's your boy hapa, Zoravo.
It's your boy Zoravo.
Umenifurahisha, umetaja mpaka surname ya kwake.
Hey.
Yeah, sasa kuna watu kidogo wanaona kuna ukaribu sana sasa hivi, huko na ukaribu mkubwa sana na Zoravo.
Yes.
Na kuna makisio. Sasa haya makisio mimi ndo sitaki watu wawe nayo. As long as umekuja it's much better ukatuweka sawa. Na kuna makisio wanasema probably these people kuna namna, kuna jambo lao hapa.
Kuna namna.
Umeona?
Tanzania bwana.
Yeah, that's yeah. Kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Zoravo?
Okay.
Na nafikiri ushasikia tetesi.
Yes, nimesikia.
Yeah. Tuweke sawa my sister.
Zoravo is my good friend.
Yeah.
Kama ambavyo ilivyo kwa Paul.
Yeah.
Actually naweza kuzungumza kwamba Paul alikuwa rafiki yangu sana kuliko hata alivyo rafiki yangu Zoravo saizi.
Sana. Okay. Zoravo. Yeah.
Lakini alivyooa, unajua ukishakuwa umeoa unakuwa na familia.
Yeah.
Kwa hiyo Zoravo is a good friend of mine.
Ni kweli.
Ni mtu ambaye pia tunaongea vitu vingi, tunaombeana, tunashauriana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Zoravo ni rafiki yangu kabisa.
Isa.
Yaani msichana yoyote ambaye ameokoka ukimuona anaenda Mlimani City, wanakaa chini wanakunywa chai na mkaka, kuna namna tu atasema hao kuna kitu hapo.
Wanatoka.
Lakini Zoravo is just a good friend of mine.
Bwana, hizo tetesi zipo rafiki yangu. Na kuna message moja sikutaka kukutumia kabla hujaja redio.
Yes.
Tukitoka nitakutumia hiyo message. Lakini kuna mtu ameniandikia paragraph 3.
Acha.
Just imagine. Paragraph 3.
Ana qualifications gani zinazomfanya aandike hivyo vitu?
Paragraph 3 concerning that thing. Umeona eh? Lakini nafikiri umeweza kutueleza kwamba nothing going on kati yako wewe na Zoravo. Hakuna mahusiano yoyote hapo yanaendelea katikati na Zoravo.
Kabisa kabisa. Hapana, hapana.
Yaani sio kwamba Bwana amesema.
Zoravo. No, no, no.
Hajazungumza chochote kwenye hilo.
No, Zoravo ni rafiki yangu sana kama ambavyo alivyo Henrik. Unamjua Henrik Mruma?
Henrik Mruma, yes, I know.
Mruma is my best friend. Sema tu Mruma yeye hayuko Dar.
Anakaa Iringa.
Angekuwa yuko Dar hapo angekuwa unaniona naye, yani ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo iko hivyo.
Na kwa nini tutegemee labda ungekuwa na urafiki na Rehema Simfukwe? Nani tena mwingine haraka haraka jamani, mbona afu dada mko wachache sana. Tuna expect kama Rehema Simfukwe hivi, nani tena mwingine kwenye gospel jamani huko nimewasahau.
Wadada tuko wachache.
Kwa nini usiwe na urafiki yani na watu wa jinsia yako?
Well, unajua like I said before, yani wadada tumekuwa kidogo Kuna ka distance actually kidogo.
Yeah.
Dada Frola ndo naona tunawasiliana.
Frola
Mbasha, hata anaweza kanialika nyumbani, njoo na nini. Hata Simfukwe recently tumekuwa tumeanza kuwasiliana.
Na alikuja akakuzungumzia vizuri sana hapa. Alikuja akacomment vizuri sana.
Napenda huduma yake sana sana Simfukwe.
Yeah. Yeah.
I love her humbleness, she's very humble. Na tumeanza na yeye kuwa na ukaribu, alinialika kwenye ile launch yake.
Ndo tulikutana pale.
That is where we started actually. Kwa hiyo saizi tunawasiliana, anaweza akanipigia simu, nikampigia simu, nikamjulia hali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naamini as days goes tutakuwa karibu. Najua kila kitu ni mchakato.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Mtakuwa karibu.
Kwa mfano Zoravo ni watu ambao tulikuwa tunasali same church.
Yeah.
Kina Paul tulikuwa tunasali same church.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi ku connect.
Okay.
Yeah, lakini Simfukwe mimi nimemfahamu baada ya kutoa ile nyimbo yake.
Ah.
Nilikuwa simjui, baadaye ndo Zoravo akaniambia, oh, rafiki yangu sana huyu.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Na nini na nini, so ndo nikaanza kumfahamu na yeye.
Kweli, kweli. Upande wa pili wa shilingi, kuna mambo ambayo si hatujui kuhusiana na Bella.
Na.
Hem, tueleze Bella out of singing ni Bella wa namna gani nje ya kuimba?
Okay, mimi napenda mambo ya mavazi, urembo.
Urembo.
Kwa hiyo I'm a designer, naweza kudesign nguo, naweza kusema stylish, naweza kukustyle ukatoka tofauti pia, lakini nina project inaitwa Tanzanite. Tanzanite, it's about inspiring and empowering young mothers and young abused women. I have been abused before. I am a young mother, nimezaa nikiwa binti mdogo. I have been abused.
Acha masiala, una mtoto? Hem, subiri kwanza, tutulie kwanza hapo kidogo. Tusimame kidogo kwa heshima. Una mtoto Bella?
Ah, yes.
Yeah.
Yeah.
Ni mkubwa kiasi gani?
He's big. He's now 8 years old.
Wow.
Na ukimwona utasema ni mimi.
We,
Exactly. We look exactly.
wa kike wa kiume?
His name is, yeah, Alvin.
Ah, Alvin wa kiume.
Wa kiume.
Au wewe inabidi ufuge mbwa kama anafanana na wewe.
Shuleni kwao wanamuita handsome boy.
Ulimzaa ukiwa na umri wa miaka
Nilikuwa mdogo kidogo, nilikuwa 8, 7, 18, 18.
18. And it was happen like ilikuwa, yeah.
Yeah, the first time,
Oh, yeah, okay.
yeah, hivyo hivyo.
Yeah, ilikuwa ndo mara ya kwanza, ndo mara ya kwanza akapatikana. So kijana yupo, handsome boy.
Kijana yupo.
Na mimi itabidi nitafute kabinti fulani hivi tutengeneze hivi urafiki. Ehe, inaitwa Tanzanite hiyo ambayo umeizungumzia.
Yes, hiyo project inaitwa Tanzanite.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na maisha ambayo nimepitia, nimezaa nikiwa binti mdogo, nimekuwa abused kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah. Okay.
So nilipata mzigo ule wa
Bella, na wewe unakuwaga abuse kwenye mahusiano?
nikikupa ushuhuda wangu utachoka. Lakini naomba tuache hapo, just uelewe tu kwamba I've been abused vibaya mno.
Okay, sawa, sawa. Yeah, okay.
So nikapata mzigo wa kuwa inspire na kuwa empower young mothers and abused women.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo project ambayo tunafanya, nimeshafanya event kama mara ya the last one ilikuwa kwenye birthday yangu last year, ndio ilikuwa mara ya tatu.
Yeah. Yeah,
So tunakuwa tunawa inspire spiritually, physically, mentally, lakini pia hata financially.
yeah. Yeah, yeah.
Tuna watu ambao wanatu mentor, ambao wanatusupport, wanasaidia hao watu kama kwa mambo ya kazi, watu wanakuwa hawana kazi na connection ambazo watu wanapata kazi, watu wanapata ile, wanafanyiwa ile psychology issues.
Financially. Okay. No. Okay.
Unakuta mtu yuko ana ma stress yamepitiliza, so anahitaji tu mtu ambaye ni specialist ambaye anaweza kumsaidia kisaikolojia.
No, okay. No.
Na so that's the whole point here, Tanzanite.
Tanzanite, okay. So unafanya fashions, stylish kama ulivyozungumza, lakini vile unafanya habari za Tanzanite.
Yes.
Unajua kufikiriaga kuaga kazi, kufanya kazi inayofanya?
Uweze amini napenda.
Yeah, unapenda?
Mpenzi msikilizaji, ni mtangazaji wako Bella Kombo hapa. Yes, niko na, yani I love that flow, lakini nisiwe muongo, sijaitiwa hapo.
Yeah. Okay. I see. Okay, basi tutakwenda, I mean tutakwenda kusikiliza nyimbo kwa ufupi, then tutarudi hapa kumalizana na Bella Kombo.
Amen.
Nataka nikujue
Okay, hiyo ndo nyimbo ambayo imeimbwa na Bella Kombo, inaitwa Milele, nyimbo yake ambayo of course imefanya vizuri zaidi ya Oh, tumerudi tena kwenye session ya mwisho kabisa tukiwa tunamaliza hapa na Bella Kombo. Kuna nyimbo moja ulifanya kolabo na Miriam Lukindo. Ya, nafikiri ni miongoni mwa makolabo ambayo amefanya vizuri sana mwaka jana.
Yes.
How do you feel kufanya kazi na Miriam Lukindo?
Ai, Miriam ni legend, eh? Unajua she is a legend.
Yeah, that's true. Yeah.
Kwa mtu kama Miriam akisema Bella nataka nifanye kazi na wewe, kwa kweli kwangu ilikuwa ni
Yeah. And hata kama Kenya wamekualika.
namna tofauti sana ya kibali.
Yeah.
Niona ni kibali.
Yeah.
Yule ni mama yetu bwana, she's our sister.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa ametangulia muda mrefu, akikuona akaona kitu cha tofauti mpaka akasema nataka kufanya, ina maana kunatiwa moyo.
Nataka kufanya collab na wewe.
Kwa I was excited, I was happy kufanya kazi na yeye, na she's also a lion kama unavyoona anafanya vizuri sana.
Yeah. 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 That's true. Ni kweli kabisa.
She's been in the game na bado ame maintain, so I appreciate her ministry and I'm humbled to work with her.
Yeah. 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 Kufanya kazi pamoja naye. Nitakuwa nakutajia majina ya watu afu then utakuwa una comment kwa ufupi tu.
Exactly. So,
Very short, very short. Nakutajia jina la mtu afu na comment very short and very short kabisa.
no problem.
Okay. Ninaanza hapa. John Lisu.
Yes, John Lisu is my brother na appreciate kazi ambayo anaifanya.
Yeah. Anaifanya.
John Lisu hata nilishafanya backup kwenye kazi yake, na kuna watu wakanyosha vidole akasema, wewe mtumishi, naona umeamua kuwa backup na nini, lakini ni katika kipindi tu ambacho Mungu anamnyenyekeza mtu.
Mm-hmm. Yeah.
Nilikuwa nishaanza kutoa nyimbo zangu by the way, lakini niliheshimu mafuta ambayo ameweka kwake na ninaendelea kuheshimu na ninampenda.
Yeah. No. Kwake. Mm.
That's brother John Lisu.
Rehema Simfukwe.
Rehema Simfukwe simfahamu kwa undani, siwezi kumzungumzia personally, but nimeona kitu ambacho kipo ndani yake kupitia kazi yake.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua, unamjua mtu kupitia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Ni kweli, ni kweli.
She is anointed na unasikia ile desire ya Mungu, you can see it from inside out, and I love her ministration.
Yeah. Yeah.
I love her so much.
Charlie from United States of Arusha, Chuganian boy, John Kavishe.
Jay ni rafiki yangu sana pia, ni mshikaji wangu, yani mwana mwamba.
Yeah. Mwana mwamba.
Anafaa vizuri sana John.
Yeah.
John, kitu ninachokipenda kwake ni kaka mmoja mdogo sana, ana umri mdogo, lakini he is very wise.
Yeah. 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 Okay.
Yani yuko very wise. Yes. Siwezi kuzungumza zaidi, huduma yake ni njema, lakini ana hekima ya kimungu ndani yake na ni mtu ambaye unaweza ukamwamini na kuzungumza naye vitu mbalimbali.
Yeah. Nzuri. Okay. Sawa sawa. Rose Muhando.
Rosie sijawahi kuwa na ukaribu naye, sijawahi kumfahamu, lakini nachosema tu she's a legend.
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye ametutambulisha, ameni-inspire sana sana.
Haja kuinspire wewe kweli? Hujacheza zile nyimbo zake kwenye harusi?
Nimeshacheza sana sana sana, yaani ile harusi yoyote lazima tu utazirudi.
Yeah. Yeah.
So she's a legend na ametutambulisha Tanzania kwa sehemu kubwa sana, ametuletea heshima.
Yeah, okay. Yeah. Yeah. Mm.
Ninampenda sana mama yangu yule.
Anaitwa Jamlak, Frank Jamlak.
France Jamrak, my guy, my guy, my guy.
Yeah.
Jamrak bwana, mshikaji sana.
Yeah.
Yani my homeboy ni mtu ana moyo mzuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jamrak ninachoweza kusema kwamba he is very supportive.
Mm.
Yani ukitafuta watu wachache ambao wanamjua Jamrak watakwambia Jamrak ni mtu ambaye ana show up pale ambapo una uhitaji.
Mm. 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 Mm.
Ata show up, ni mtoaji.
Mm.
Ni mtoaji, ni mtu supportive, ana moyo wa ajabu sana.
Ah. Ajabu sana. Hivi kuna kipindi Bella waga anapungukiwaga anakosa kabisa hata 500 kwenye pochi. Yeah, that's happened.
Unazungumzia 500 bra.
Yeah, yeah.
Yaani kuna kipindi unakauka, yani ukiona 200 unamtukuza Mungu.
Inatokea kipindi cha ukame.
Inatokea.
Ninajua, akajisemea Rehema, ninajua kukosa, najua kupata, najua kufanikiwa.
Yeah. Kupata.
Hayo yote mimi yamenikuta.
Umeyapitia, okay.
Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Tunampigia France pale, mwanangu, sijala mwanangu.
Mwanangu, unga.
Yeah, so vinatokea vitu kama hivyo.
Okay. Mimi nikushukuru sana for your time, Bella. Kiukweli it has been so tremendous time kuspend time na wewe hapa.
Asante sana, nashukuru. Thank you.
Ya moyo wako mkubwa wa unyenyekevu kuweza kufika kwetu huku Mapolini, lakini umekuja. Ya Mungu akubariki sana kwa kweli.
Nashukuru, glory to God.
Sisi tumekuwa na furaha kubwa sana.
Asanteni kunialika pia.
Ya.
It's a big platform. Nilikuwa tunaonaga watu wakubwa wakubwa wanakuja hapo wanakuwa hapo. Sasa nikasema Mungu, na mimi lini nitaalikwa hapo? Mfinanga, unafanya kazi nzuri my brother.
Thank you so much.
Asante sana kwa kunialika.
I say wewe ndo mtu wa kwanza umefika hapo kwa appreciate, yani kuniambia ile yeah.
I don't take this for granted kabisa, unafanya vizuri. Nashukuru sana.
Thank you so much. Neno lako la mwisho kabisa kwa ajili ya watu wote wanaokusikiliza na kukutazama.
Asante. Okay, naomba tafadhali watu wanaonisikiliza, wanaonitazama, follow my Instagram page inaitwa Official Bella Kombo.
Yeah. Yeah.
Naomba usubscribe kwenye YouTube channel. Unajua YouTube channel zetu hizi ndo zinatupatia chochote kitu.
Channel ya kwako kabisa. Yeah.
Kwa hiyo subscribe, like, comment na Mungu akubariki. Ukinihitaji kwa habari ya huduma au chochote, my phone number is 0756 249578.
Bariki zaidi. Huduma, yes. Yeah. Yeah. 07, afu ongea Kiswahili mtumishi wa Mungu.
0756 24 95. Unajua nimetoka Kenya huko, nimekutana na wazungu.
Naelewa, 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 naelewa.
Wameni inspire.
Naelewa. Yaani tunatishiana maisha.
Amna, tuna tap to a blessing, yeah.
Sawa sawa, 24 95 78.
95 78. Yes.
Okay. Njia sahihi ambayo unaweza ukampata dada yetu mzuri kabisa hapa Bella Kombo, Bella Kombo Abdrahman, Abdrahman.
Mm. Eti Abraham. Wewe unaonekana umetokea huko wewe.
Okay. Abdrahman unaweza ukampata kupitia social media za kwake.
Abdulrahman.
Hapa tunazungumza hivi, uko Facebook mtumishi wa Mungu?
Nipo, lakini kusema kweli I'm not active, lakini nipo, you can still check on my profile Bella Kombo tu.
You are not active, okay. Yeah, okay. Yeah. Yeah. Lakini place ambayo uko very active ni ya nani?
Yeah, Instagram, yes.
Instagram official Bella Kombo pale, lakini kikubwa zaidi kwenye YouTube channel ya kwake unaandika Bella Kombo, make sure una subscribe, lakini vile vile una like na kucomment, na notification ile unaibonyeza pale ili inakuwa wa kwanza kuweza zinakuja.
Bella Kombo. Unaibonyeza ili uwe nikitoa nyimbo tu. By the way, kuna surprises nyingi zinakuja. Nimetoka Kenya huko, nimefanya collab na one of the biggest legend. It's a surprise na tafadhali just bonyeza hicho kikengele ili uwe wa kwanza kupata hiyo notification.
Wow. Okay. Yeah, kupata hizo mambo.
God bless you so much.
Wow, that's nice.